Najua nitakuwa nimekosea sana kusema ukweli, lakini sijaona pahala tulivu pa kuweka moyo wangu, ila kwako ndio sehemu sahihi ambapo nimeona moyo wangu utakuwa na amani. Nimekupenda toka muda mrefu tu, lakini sikutaka kukuambia kwa sababu tayari ulikuwa umeshaanzisha mahusiano na rafiki yangu. Yaani, right, kama ningekuwa na uwezo ningekupatia kiasi chochote ambacho kingekufanya uniamini, ila nimekupenda muda mrefu na sikuwahi kukata tamaa. Huu ndio ukweli wangu, Jackie. Asante kwa kunisikiliza. Nitafurahi kama utapokea ombi langu kama unastahili kupewa.
Vipi? Mbona uko hivyo? Unaumwa?
Hamna, niko sawa tu.
Okay, Lakia yuko wapi? Kuna issue nataka niongee naye.
Atakuwa kwa anakokuaga.
Poa, ngoja nimcheke. Lakini kama unaumwa niambie nikufuatie dawa.
Sijali.
Poa, vipi?
Fresh mwanangu.
Kwani leo ni siku ya wazembe au? Mwanangu umekaa kizembe, mwenzio kule kakaa kizembe. Da, mwanangu yule mtoto kanikubali. Na muda wote kuanzia sasa hivi atakuja kukaa hapa.
Sasa akija kukaa hapo unafikiri itakuwaje?
Mwanangu mimi hapa namkataa Jackie. Kwanza vipi? Umeshamtongoza?
Eh, nimeshamwambia.
Eh, akasemaje?
Bado hajajibu chochote.
Sawa. Hapo sasa hivi komaa mpaka uhakikishe anakukubalia. Na akikubali tu kazi imeisha.
Na kama akikataa, unahisi itakuwaje? Mimi si nitakuwa nimeaibika.
Kuhusu hilo usijali, niachie mimi nitajua nini cha kumwambia. Lakini sasa hivi wewe pambana upate jibu lako.
Haya, ngoja tuone.
Ngoja nikamwite, yupo chumbani.
Sawa, mimi nasubiria.
Mimi nitakapomaliza masomo yangu natamani nijiajiri mwenyewe, kwa sababu hakuna kitu ambacho sipendi kama kuajiriwa.
Oh, sawa. Alafu kuna kitu nataka nikuulize.
Bila shaka unaweza kuuliza tu.
Siku ile uliniambia niwe makini na mapenzi. Hivi ulimaanisha nini?
Nafikiri kipindi cha nyuma niliwahi kukwambia kuhusu mahusiano ambayo yalinitesa kiasi kwamba nikawa sitamani kuwa na mpenzi.
Yes, nakumbuka.
Basi ndio maana nilikwambia kuwa makini, kwa sababu sio kila mtu anayekwambia anakupenda basi unamwamini moja kwa moja. Wengi wao ni waongo tu.
Naelewa. Hivi mpaka leo lakini huna mpenzi tu?
Bado, ila kuna mtu nampenda sana, japo sitamani kumwambia ukweli kwa sababu nahofia nitaumia kama nitamwambia asiponielewa.
Unapaswa kumwambia, maana hivyo unajitesa mwenyewe.
Kweli?
Abe.
Unataka nikwambie ni nani ambaye nampenda kiasi kwamba nashindwa kumwambia?
Yeah. Ni vizuri rafiki yako kujua siri ya moyo wako.
Shem, upo na Irene hapo?
Ndio, nipo naye.
Naombeni mje nyumbani, Benli amepata na tatizo.
Nyumbani kuna tatizo.
Mambo.
Poa Ben, za siku?
Nzuri. Vipi wewe ndio umeniita?
Njoo tukae. Siku nyingi hatujaonana, ila leo nimeona nikutafute hadi unapokaa. Lengo langu ni moja tu, kukwambia ukweli.
Unajua unanichanganya kwa sababu mimi sikufahamu na wala sina kumbukumbu yoyote kama nilishawahi kukutana na wewe. Lakini unavyoongea na mimi ni kama tunafahamiana muda tu. Hebu nifahamishe vizuri. Tushawahi kukutana?
Tulikutana chuoni siku ya kwanza kabisa kuripoti.
Bado sikumbuki chochote.
Sogea nikukumbushe.
Sasa sikia Shem, kuna kitu nimekifanya hapa, mwacha kajionee mwenyewe.
Benli.
Umefanya kitu gani?
Umemwita rafiki yangu liwe mpenzi wake akawafumania.
Sasa lengo lako ni nini? Huoni kama unaweza kwenda kupigana humo ndani?
Wacha pigane, ikiwezekana hata avunjane viuno. Hivi Shemu, Benli amenifanyia mangapi mimi ya kuniumiza? Na wewe mwenyewe ukiona. Au unafurahia hilo?
Hapana.
Sijawahi kufurahia hata siku moja.
Sasa kwa nini unamtetea?
Mimi sio kama namtetea, lakini sijaona kama njia uliyoitumia ni sahihi, kwa sababu inaweza kusababisha matatizo alafu mwisho kaja kujutia.
Siwezi kujutia. Kwanza vipi? Ushamtongoza?
Nilikuwa sijaanza hata kumtongoza, wewe ndio umenipigia simu.
Shit. Lakini hamna shida. Najua akitoka huko atakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo ndio utumie nafasi ya kumbembeleza. Na akisha kuwa sawa tu, tongoze mpaka kukubalie.
Na vipi kuhusu ombi langu?
Huyu dada mimi simfahamu. Amekuja tu hapa amesema sijui ananijua, sijui tulishakutana chuo, yani hata simuelewi yani.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo mi kosa langu kukubebea ujauzito wako, si ndio?
Wewe mtongoze kwanza Irene, afu mimi nitakupa jibu lako.
Ngoja nimfuate.
Sasa ndo umefanya nini?
Naomba unisamehe. Yaani kila nilichofanya ni kwa sababu nakupenda.
Unanipenda? Twende chumbani.
Yaani unamaanisha tuka...
Ndio nataka. Wewe si umesema unanipenda?
Sikatai kwenda. Ila tatizo leo uwanja wa Taifa umejaa maji.
Kwa hiyo unamaanisha?
Simba wanacheza, labda siku nyingine.
Hem, toka hapa, sitaki kukuona.
Kwa unamaanisha unipendi tena?
Nimekwambia toka. Kwanza sipo kwenye mudi.
Pole sana. Jitahidi kutuliza akili yako na kupunguza mawazo. Najua akili yako haiko sawa sasa hivi, ila jaribu tu kujikaza, utakuwa sawa.
Usijali kuhusu hilo, wala sijaumia sana, kwa sababu sijamwamini kwa asilimia zote. Asante kwa kunijali.
Sawa basi, twende nyumbani nikusindikize ukapumzike.
Amna, mi niko sawa, nitaenda tu mwenyewe.
Najua unajaribu kujikaza tu hapo, ila naelewa wazi kwamba hauko sawa. Twende bwana, twende.
Kazi yako nimeimaliza, ila anaonekana ana tamaa sana.
Mimi nimemfanyia makusudi tu, maana anajisikia sana. Mfano anajiona yeye mwanaume anayependwa na wadada wengi.
Kwani wewe humpendi?
Mimi siwezi, atanitesa tu.
Sasa kwa hiyo kumbe ulikuwa una nia ya kumharibia tu, huna mpango naye wowote?
Mimi sina mpango naye. Nilimpendaga zamani lakini sio sasa hivi.
Basi kama hivyo mimi nipite naye.
Sijakuelewa unasema?
Nimempenda kweli.
Inamaanisha unamtaka kweli Benly?
Ndio. Shoga yangu nimechelewa, tutawasiliana. Mimi naondoka.